Ni kwamba huu ni ushuhuda. Ushuhuda unajenga imani ya wanaosikia, maana imani huja kusikia, lakini ushuhuda wa matendo makuu ya Mungu humpa Mungu utukufu, na Mungu anatembea juu ya sifa za watu wake Israeli, na sifa huwa zinamfurahisha Mungu. Na Biblia inasema cha Nehemia, furaha ya Mungu ndio nguvu yenu. Ni maombi yangu, si kwamba maana kuwa na magari makubwa kama haya inaweza kuwa jambo la kawaida, inategemea umepataje, umetumia nguvu gani kufika hapo. Uhalali kisheria, sheria za nchi, uhalali kibibilia wa kufika hapo. Je, umekwapua sadaka za watu? Je, umetoa unabii wa uongo? Umefikaje hapo? Hiyo ndio hoja ya msingi. Lakini mimi kwa kawaida tumefika hapa kwa sababu ya nguvu za Mungu aliye hai. Na haikuwa rahisi. Imetuchukua miaka 40 ya uaminifu mbele ya Mungu na mbele ya wanadamu kufika hapa. Ukiamini hautaanzia nilikoanzia mimi, utaanzia nilipoishia mimi. Kwa maana hali ya kiongozi, Biblia inasema ndio hali ya watu wake. Ukitaka kujua kiongozi yukoje, angalia watu wake. Ukiona watu wake wana njaa, jua tatizo ni uongozi. Hali ya kiongozi ndio hali ya watu wake. Ukiona watu wanashiba, jua ni juhudi za uongozi. Ukitaka kujipima ukoje, angalia watu unaowaongoza. Anasema mafuta yanaanzia kwa Haruni. Kama Mungu ameanza kunibariki mimi mzee wa upako, hizi baraka lazima zitakuja kwako wewe unaamini. Hichi ninachokihubiri, ninachokifundisha na kwa Mungu unayemuomba, zitakuja kwako lazima. Maana hali ya kiongozi ni hali ya wanaoongozwa. Mungu anasema, sio mimi, Mungu anasema. Na yote uliyosema tafakari, umetumia nguvu gani? Uhalali wako kisheria kufika hapo. Umetoa juhudi gani? Au umekwapua sadaka za watu? Au hizo ndo sadaka zetu? Subutu yake. Kama ningetumia sadaka kufika kununua magari, kuwa na magari makubwa kama haya, ingenichukua miaka 100. Ingenichukua miaka 100. Sasa sababu za hapo umepataje? Njoo tuzungumze. Utapata magari kama haya bila kumkosea mtu, bila kuikosea nchi, yani sheria za nchi, na bila kumkosea Mungu. Njoo tuzungumze kwenye ibada, njoo tuzungumze, nitakueleza inakuwaje. Lakini nasema inawezekana. Kwa wachungaji inawezekana, kwa wakulima inawezekana, kuwa na matrekta bora kule vijijini, kuwa na maskani ya bora yanayosafirisha mizigo Tanzania, Burundi, Rwanda. Inawezekana kuwa na usafi, kuwa na nguvu ya kuwa na kampuni kubwa za usafirishaji baharini, usafiri wa kwenye maji. Inawezekana Watanzania hawa hawa wenye asili ya Musoma, wenye asili ya Mwanza wakamiliki makampuni makubwa ya ndege. Inawezekana. Inawezekana. Inawezekana, maana Mungu ndio atupae nguvu ya kupata utajiri kupitia jitihada zetu, juhudi zetu, ndio Mungu anaachia baraka na upako wasikuwa matajiri, tukimwamini na tukimuomba kwa dhati, maombi ya maombi. Nikutakie wakati mzuri, maana vyote viujazavyo ulimwengu ni mali ya Baba. Mungu sio maskini. Vyote vinaujaza ulimwengu chini ya bahari ni vya kwake. Vyote vinavyo ambavyo viko chini ya ardhi, dhahabu, shaba, chuma, ni mali ya Baba. Na wakati wote mali ya Baba ni urithi wa watoto, na watoto wa Mungu ni mimi na wewe, kama ukiamini maandiko. Nikutakie wakati mzuri. Naomba hali yangu mimi iwe ndio hali ya watu wote ambao wanawekea mikono ya baraka katika jina la Yesu Kristo. Iwe hali ya Jackson Mwagito kutoka Iringa, iwe hali ya Yohana Mnyakyusa wa Mwakaleli, iwe hali ya Andrew Michaga wa Machame, iwe hali ya Msukuma Ngosha Masanja aliyoko Mwanza na Shinyanga, iwe hali ya Bashaija aliyoko Kigoma. Inawezekana kama mkiamini, watashindana, lakini kamwe hawatashinda, maana Yesu alikufa na kufufuka kwa ajili yetu. Nikutakia wakati mzuri. Bye bye.